Dozen Selection.
Darasa la Teacher Harmonize sio la kusoma tu, bali limesheheni mikwaju mizito ambayo wanafunzi wake wataruka nayo msimu huu wa kufunga mwaka. Ni mzigo wa mikwaju 20 toka kwenye albamu yake mpya High School ambayo itatoka rasmi Novemba 5 mwaka huu. Muda mchache uliopita Harmonize Konde Boy Jeshi ameachia orodha ya mikwaju hiyo na kuambatanisha album cover ambayo itakuwa inatambulisha albamu yake ya High School. Kwenye darasa lake kuna wanafunzi wageni watatu wakiwemo rapa Sarkodie kutoka Ghana, Naira Marley kutoka Nigeria na Busiswa kutoka Afrika Kusini, huku Anjella Sholo Mwamba na Ibraah wakikamilisha orodha ya kolabo kwenye albamu hiyo. Kuna tofauti mkubwa sana kwenye albamu hii ya High School ya mtu mzima Harmonize. Ni kwamba ukitazama albamu yake iliyopita na sasa hivi kuna tofauti mkubwa sana. Albamu iliyopita ilikuwa na kolabo nyingi sana, lakini sasa hivi ametumia ngoma nyingi kuimba peke yake. Mimi niko tayari sasa hivi kupatia listi ambayo nakusomea sasa hivi kupitia Get To Know Dozen Selection. Kuna ngoma ya kwanza inaitwa Sorry, ngoma ya pili inaitwa Outside, ngoma ya tatu inaitwa Serious Love, ngoma ya nne inaitwa Always, ngoma ya tano inaitwa Why akiwa amshirikisha Sarkodie, ngoma ya sita inaitwa Turn Up, ngoma ya saba inaitwa Mtaje, ngoma ya nane inaitwa Usia, ya tisa inaitwa Dunia ambayo juzi kati aliweza kupatia teaser fulani tu hivi kuelekea kuachia albamu yake. Lakini pia ngoma ya 10 inaitwa Mdomo ambayo akamshirikisha Ibraah, na ngoma ya 11 inaitwa Influencer, ngoma ya 12 inaitwa Mood akiwa amshirikisha Naira Marley kutoka Nigeria, ngoma ya 13 inaitwa Single, ngoma ya 14 akamshirikisha Anjella inaitwa What Do You Miss, I Can't Stop iko nafasi ya 15, One Question iko nafasi ya 16, Sanda Kalawe ambaye akamshirikisha Busiswa kutoka Afrika Kusini kwa nafasi ya 17, na nafasi ya 18 ni Muziki, 19 ni Kamaliza akamshirikisha Sholo Mwamba, alafu ya 20 ni Teacher ambayo tayari ishatoka. Darasa hili linakuja, wanafunzi waweze kukaa tayari kuweza kuruka na magoma yote ambayo yapo kwenye albamu ya mtu mzima Harmonize au vibana. Maproducer wengi sana, mimi nakutajia baadhi tu ni Mr Simon Black, Aba, Yankizi, Hunter, Dr. Charlie, DJ Tito ambaye inawezekana ngoma ambayo kafanya na Sholo Mwamba Kamaliza amehusika sana. Kuna B-Boy Beats na wengine wengi ambao wamefanya kazi kubwa sana au vibana. Kwa hiyo tusubiri Novemba 5 itakuwa vipi. Mimi niko hapa niite mchizi kichizi, nitakupa stories zote ambazo zitaendelea kuhusiana na kuelekea ile siku ya Novemba 5 ambayo mtu mzima Harmonize akiachia albamu yake ya pili ambayo inaitwa High School.